Nikiwa kama mdau wa tasnia ya burudani, lakini pia nikiwa kama kioo cha jamii, kuna vitu vya kuvipigia kelele. Yaani kuna vitu ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kabisa kwenye jamii yetu haviswihi kabisa kuendelea kuviona. Kuna vitu ambavyo vinaendelea kwa wasanii wetu wa Bongo Flava ni aibu. Aibu. Hii ndio aina ya wasanii tulionao Tanzania. Hiki unachokiona kwa Gigi, kwa Zuchu, tutumie tu mfano hawa wawili au tu wawili. Honestly, so sad. So sad. Ni aibu. Yaani wasanii wetu wako radhi kudhalilishana. Wako radhi kuondoa utu wao kwa sababu ya pesa, bila kuangalia utu wake. Wasanii mnaandika nini hivi vitu mitandaoni? Hamna familia nyie kweli? Hamna wazazi? Hamna watoto? Gigi una binti. Binti anakuwa. Nini huko unaongea hivi? Mchana yake nilikuwa nakusikiliza, nilikuwa naona kama unakuja unakataa. Ulikuwa unamuongelea Abby Chams na Mario, wakati mama yake Abby Chams anasema kuna msanii alimchora mtoto wake. Yeye Gigi akawa anasema unamdhalilisha binti yako. Men, baada ya kufika jioni ile issue ya Mange kwanza na nini na nini, kuja kusikiliza vitu anavyoongea Gigi Money. I swear to God, ukiwa una familia, yaani unaweza ukasema ingekuwa kuna uwezo hii dunia mimi nichukuliwe nikawekwe kwenye dunia yangu pap, vitu nisiwe navisikia kabisa. Ni Tanzania, wasanii wanaongea vitu vikubwa mpaka unasema jamani, hawa nyumbani kwao hawana familia kweli? Hawana watoto, hawawezi kuja kupata watoto. Yaani kiukweli tukiwa kama Watanzania na kama jamii na kama wadau, kuna haja ya kuvipigia kelele hivi vitu. Hatutaki kuendelea kuviona. Ni aibu, unaongea vitu gani? Watoto wadogo wanaangalia, watoto wadogo wanajifunza nini? Wewe ni msanii, kioo cha jamii. Hem, niulize swali moja. Hivi wasichana wangapi wanamfuatilia Gigi Money? Hivi ni watoto wa shule wangapi wanamfuatilia Zuchu? Yaani mimi nikaaga, nikikaa niko sehemu nikikaa, watoto wadogo, rika dogo kabisa, watoto wa shule ya msingi wanaimba nyimbo za Zuchu, unaweza ukasema du, hiki kizazi kinampenda sana Zuhura. Sasa kama msanii huyu ambao anafuatiliwa na watoto wadogo, na mimi naangalia mpaka kwenye peji yake, zile challenges zinafanywa na watoto wadogo. Imagine Zuchu leo vitu unavyoongea leo watoto wadogo wanakufuatilia. Wewe vijana ambao ni marole model wako, watoto wadogo ambao wanakufuatilia wewe. Yaani wewe unatarajia kutengeneza dunia namna gani? Alafu kitu kimoja mimi ninachowashangaa wa Tanzania. Yaani mtu mwenye akili zake timamu, mtu mzima ana akili zake timamu, anasema hivi vitu sisi ndo tunapenda. Man, unapenda kwa sababu wewe hauna mtoto, hauna familia. Na mimi nakwambia Mungu alivyo, hivi vitu wanasemaga malipo ni hapa hapa. Kitakuja kukutokea kwenye familia yako, kuna siku ndo utakuja kukumbuka haya. Hivi wadogo zako, watoto wako wanajifunza nini? Alafu tunasema eti hivi vitu ndo tunafurahia, tunapenda. Wanajifunza nini? Wewe ni mtu ambaye unaelimika. Angalia unadili na watu wa namna gani. 70% ya wasanii wetu ni watu ambao hawana elimu. 70% wengi wametoka from the street, yani wametoka mtaani wakawa mastaa. Hawajui namna ya kudili na jamii, hawajui namna ya kudili na ustaa wao, hawajui namna ya kudili na hela wanazopata. Kwa hiyo wakipata hizi hela wanaonekana kama wao ndio wamemaliza dunia kwa sababu ya elimu. Shuleni hawajaenda. Huwezi kuwalaumu kwa sababu watu wengi wenye talent, asilimia kubwa ni wale watu ambao hawajaenda shule. Na ndio maana ustaa wao unakuja kuwapeleka vibaya sana, kwa sababu hata elimu ya kuhandle superstar, elimu ya kuhandle pesa wanazopata hawapati. Angalia juzi nilitolea mfano issue ya Harmonize na Kajala pamoja na Paula. Angalia the way msanii unakaa unaandika vitu kama, alafu wewe una binti. Yaani msanii una binti, una mtoto wako wa kike hata kama wa kiume. Dunia sasa hivi imeharibika sana, yani sana. Hivi vitu kama uko nje huwezi kuviona. Alafu hivi vitu sio kwamba kuna watu, kwa watoto hawa, watoto wadogo zetu na watoto wetu, sio kwamba wana dunia yao. Dunia ni hii hii. Mitandao ni hii hii.
Kama wanasikiliza nyimbo zako, wataachaje kuangalia unachokiandika? Wataachaje kukisikia unachokiongea? Mnatukanana, mnadhalilishana. Si huyu alifanywa nini na Diamond? Si huyu kafanywa nini chumbani? Huyu si kafanywa nini? Hivyo vitu vyote si kafanywa. Hey! Sio kitu gani kifanyike kuweza kucontrol? Alafu cha kushangaza, wanaoharibu jamii na vizazi hivi ni wasanii. Niamini mimi, ndio wanafanya vitu vya aibu. Vitu vya aibu. Wana nguvu kwenye mitandao, watakachoandika kinafika mbali. Wanafuatiliwa na watu. Watoto wanaofuatilia kwa sababu wanapenda wasanii, nyimbo na vitu kama hivyo. Na ndio maana hata msanii akitoa nyimbo za ajabu, kikweli unaweza kukutana simu mtaani, mtoto anaimba hani, yani zile nyimbo za mahaba zile. Katoto kadogo, yani kana miaka mingapi, kako darasa la kwanza, lakini wanavyoimba nyimbo za mapenzi unaweza kusema hey. Kuna siku moja kuna mtoto mdogo kabisa anaimba, mimi napita, watoto wamejipanga hivi, yani wanafanya kama igizo. Huyu demu wake nani anipandisha midadi, mwambieni bwana. Alafu wenzake wanacheka. Yani wanachokizungumza ni watoto wadogo wa shule ya msingi, sio darasa la kwanza lile, sio chekechea ile. Yani anachokizungumza wale watoto wanakielewa, yani wanajua kabisa huyu anamaanisha nini. Kwa hiyo kuna namna sio serikali itaingilia, sio kitu gani kifanyike, kwa sababu namna ya kuhendwa hawa watu ambao elimu yao ni ndogo sana. Huo ndio ukweli, lazima tuambizane ukweli. Hakuna mtu mwenye elimu yake kaenda darasani kasoma ni elimu yake atakuwa na ropoka ropoka mitandaoni ovyo ovyo. Haipo hiyo, hakuna mtu wa hivyo. Anaropoka ropoka tu. Waangalie wasanii wote ambao wameenda shule, wamesoma, wana kazi zao, hata kama hawana kazi lakini wameenda shule. Na wengi, kuna wasanii wengi wana busara. Ndio maana nimesema 70% ya wasanii hawajaenda shule. Kwa hiyo wengi ambao unaona wanafanya vitu ambao vieleweki ni hawajaenda shule. Kinachonishangaza, Zuchu umeenda shule, umesoma, elimu yako itakusaidia wapi? Kama elimu haijakusaidia kwenye kazi, basi ikusaidie kwenye maisha. Unafuatiliwa na watu wangapi unaongea vitu kama hivyo? Kweli changamoto tulionayo sasa hivi ipo sasa hivi kwa wasanii. Sasa hivi changamoto tulionayo ni wasanii wetu, ni moja ya changamoto kwenye jamii. Huo ndio ukweli. Ndio maana msanii anaweza kaanzisha staili hata ya kusuka, vijana wengi watamuiga. Wasanii wameanzisha mambo ya kuchora tattoo. Vijana wangapi leo wanachora tattoo? Wengi sana. Sio hawajui nguvu yao. Yaani kuna namna lazima ifanyike. Hii aina ya wasanii tulionao. Achana na mambo ya Mange, sio nani. Mange anaweza kaongea kama wewe huwezi kureact, hawezi kufanya chochote. Utadili vipi na mtu ambaye unamuona ana matatizo? Kama unaona Mange ana matatizo, wewe unadili naye? Alafu nachokipenda kwamba wasanii wenyewe wanasema huyu ana matatizo maisha na msingi. Why mnadili naye sasa kama mnaona ana matatizo? Sasa inawezekana Mange sio tatizo, tatizo ni wewe. Jamani, tuwe makini sana na hii mitandao. Hii mitandao usiangalie unachokifanya kwa sababu wewe ni msanii bado huna mtoto. Kesho na kesho kutwa utakuwa na mtoto. Huyo mtoto atakuja kukuaibisha, atakuja kukuzalilisha kwa sababu anamuona mzazi wake anafanya. Kwa hiyo yeye na yeye anahisi ni sahihi tu. Kama mzazi wangu anafanya hivi, kwa nini mimi nisifanye? Kwa hiyo jamani, challenge tulionayo kwa wasanii wetu ndio hiyo ya kuharibu vizazi, ya kuharibu jamii. Niamini mimi, jamii, asilimia kubwa ya wasanii sana wanaharibu hiyo jamii yetu kabisa. Matusi ya nguoni mnatukanana hivyo mitandaoni, watoto wenu wanaona. Watoto hivi Zuchu na wazazi, baba yupo, mama yupo. Gigi una wazazi, baba yupo, mama yupo. Na wengine pia wazazi wapo. Kina Harmonize mna wazazi, mna watoto. Sasa mnaandika hivi. Hii ni Recap na Mando, mimi naitwa Elmando Pablo Escobar. Tukutane siku ya Jumatatu kwa ajili ya story nyingine.